Tena mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, kila siku tunakuwa na majadiliano ama mdahalo kuhusiana na masuala mbalimbali, na hii leo tunaangazia maandamano, wakati ambapo tutakuwa tukipiga msasa maandamano ambayo yamekuwepo hapo jana. Tulikuwa na Sabasaba ama kuweza kukumbuka ama makumbusho ya Sabasaba, na tukaweza kuona matukio tofauti tofauti, na hivyo basi ndani ya nyumba wageni wangu washafika, watanisaidia kuangazia masuala haya, kuweza kupiga tu msasa tuweze kuona iwapo maandamano ambayo yamekuwepo katika taifa la Kenya yamefuata katiba ama vipi. Hivyo basi karibu na mimi hapa nina Hussein Khalid ambaye ni afisa mtendaji wa Vocal Africa. Kumbuka pia ni wakili, lakini kwa sasa anaketi kama afisa mtendaji wa Vocal Africa. Karibu sana Khalid.
Asante, shukran.
Shukran sana. Kwa umbali kidogo tuna Bosco Mutegi Kiura ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi.
Kiura.
Karibu sana.
Shukran sana Chichi.
Na karibuni sana nyinyi wote, mjihisi mkiwa nyumbani.
Asante.
Asante.
Na hivyo basi mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga nasi sasa, kumbuka unaweza tupata mubashara kupitia TV47 na Kenya kwenye njia ya Facebook. Pia tuna YouTube ambapo tuko mubashara, mkumbuka kwamba ni TV47 Kenya. Pia kwenye X ni @TV47, na pia unaweza piga simu uweze kuwasiliana nasi na labda kuweza kutupa kauli yako. Na moja kwa moja tunatanguliza, nianze na wewe Khalid.
Naam.
Labda tumekuwepo na maandamano na hapo tumekuona mara kwa mara wakati ambapo tuna masuala kama haya.
Mm.
Hapo jana tukakuwa na makumbusho ya Sabasaba.
Naam. Mhm.
Je, kufikia sasa tunajiuliza ni hofu au ni uchovu? Maana tunaona kwamba hapo jana kulitarajiwa labda kuwe na maandamano kwa aina fulani. Je, lakini kujitokeza kwa Wakenya kwa vile ambavyo labda kuliweza kutarajiwa, ingawaje ilikuwa ni makumbusho, utasema ni nini hasa, what is the drive?
Mhm.
Je, Wakenya wamechoka ama kuna hofu yoyote?
Naam, swali zuri sana hilo, na nafikiri tukitaka kujibu hilo swali kwa usawa kabisa, lazima tuangalie ile hali ilivyo hivi sasa katika nchi yetu, na tukumbuke kwamba kwanza kabisa neno umetumia ni neno hofu, na ni wazi kabisa na inajulikana kila mahali kwamba Wakenya hivi sasa wametiwa hofu na lile swala la wahalifu, yani goons kwa lugha ya Kimombo.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Nafikiri tumeona katika vikao tofauti tofauti, sio tu vikao vya wanaharakati, lakini hata vikao vya wanasiasa na vinginevyo, ambapo tukisema kwa undani kabisa tutasema ni wanasiasa ambao wanafadhili hawa wahuni, wanaingia katika vikao, wanaingia hata katika nyumba za dini kuweza kuleta uhasama, kupiga watu na mengineo kama hayo. Kwa hivyo la kwanza kabisa ni tutasema kwamba kuna hofu baina ya wananchi. Vile vile tukiangalia pia maandamano haya yaliyofanyika katika hizi juma mbili zilizopita, tutaona kwamba kulikuwa na uwepo wa maaskari wa polisi wengi sana ambao walikuwa wameweka vizuizi, wamezuia magari kutembea, wamezuia hasa zile njia za usafiri wa umma kuweza kufanyika.
Naam.
Kwa hivyo kwa upeo tukiangalia kwa undani kabisa, hatuwezi kusema kwamba Wakenya wamechoka ama wanapinga maandamano.
Naam.
Ni kwamba kuna hofu na kuna nguvu za dola ambazo zinatumiwa kujaribu kuzuia Wakenya kuweza kufurahia haki zao za kikatiba. Na hizi haki za kikatiba tunajua kama ile ya 37 ni kwamba kila mmoja wetu ako na haki hiyo, na tunataka kuona hizo haki zikiweza kutekelezwa kikamilifu.
Kweli.
Naam.
Shukran sana Khalid. Nitavuka moja kwa moja hadi kwa Bosco. Bosco, sijui kile ambacho tumekiona hapo jana, hususan tunaangazia jana maana ni jana tu.
Ndio.
Unaona Wakenya hawakujitokeza ama pia utasema ni uchovu, ni hofu, ama wanaona ni both of hofu na uchovu?
Shukran sana kwa swali hili Chichi.
Karibu.
Mwanzo kwangu ni zote mbili. Sababu wananchi wa Kenya kwa in the recent past wamechoka sana na mambo ya maandamano.
Naam.
Sababu wameona maandamano si maandamano kama yalivyokusudiwa.
Naam.
Mwaka wa 1991 wakati wa kina Orengo, kina Raila Odinga, Matiba, Anyona walipigania repealing of section 2A ya multi-party democracy. Ndio ilikuwa wanafanya maandamano jana.
Ndio.
Lakini mambo tuliyoyaona jana si kama walivyotarajia wale waliopigania yale mambo. So wananchi wa Kenya, tuseme labda hata Nairobi, wamewekwa hofu, wamepata hofu kwa sababu Kila wakati kumekuwa na maandamano, biashara zao zinaharibiwa, vifo vinafanyika.
Ndio.
Nikukumbushe mwaka uliopita, kulingana na Human Rights Commission, wanasema kuna watu 34 walikufa na watu 107 walipata injuries kutokana na ile Sabasaba.
Ndio.
Ni vizuri sana hata tunafaa kuwa tunasherehekea mwaka huu hakuna vifo vimefanyika, ingawa kumekuwa na mambo ya arrest, watu kudhulumiwa haki zao na mambo kama yale, hakuna vifo, at least hakuna vifo vimefanyika wakati huu. So there's something to celebrate on that. But pia tuseme kwamba umeuliza kama kuna hofu.
Ndio.
Ndio, wananchi wamepata hofu. Kwa sababu gani? Imekuwa vipi wakati tuna maandamano siku hizi, iwe ni wale tunaita goons wameletwa na wanasiasa ama wamekuja kivyao, inakuwa kuna vifo. Vifo vinakujia kwa njia hii.
Ndio.
Wale viongozi ambao wanaenda katika maandamano na wako na walinzi kwa mfano, na wale walinzi wana bunduki.
Ndio.
Ule mlinzi ambaye ako na bunduki kwa yale maandamano, yeye ni mwandamanaji ama anashikilia security? Wakati mambo yakitokea vita ama watu wakianza kukimbia, ule askari apige risasi.
Ndio.
Anapiga risasi iende wapi? Itaenda na askari mwenzake akisikia risasi anajua sasa hawa goons wamekuja wote wenye sasa kukikuwa na goons na wenye wanafanya maandamano halali, wakianza helter skelter, wale askari wanaelewa ni vita. Unaelewa? Lakini nijiulize vipi hii swali hili, mbona wakati last year tumekuwa na migomo ya JSS hatujakuwa na vita?
Naam.
Mbona wakati walimu wamekuwa kigoma hatujakuwa na vita? Wacha nikupe mfano. Mimi mwaka wa 2013 nilikuwa mojawapo wa wale walianzisha devolution Embu County.
Naam.
In fact, mimi nilikuwa assistant na advisor wa Governor Wambora. Mimi ndio niliyodhibiti zile impeachment mwanzo zilizoanza. Na naweza kupea mfano, nikupe mfano hivi.
Ndio.
Wakati devolution ilianza, tulikuwa na maandamano kila siku. Wakati kulikuwa na maandamano, mimi nilikuwa natoka pale nje ya ofisi na wasikiza wale ambao wako pale nje ya ofisi, nachukua ile petition wako nayo, nampelekea gavana na county secretary, wanaitwa siku nyingine ama hiyo hiyo siku wanapewa return to work formula, ama tunawaongelesha tu vizuri, na hakuna kitu kilikuwa kinaharibika. Imekuwaje wakati huu, wakati badala watu wana Article 37 ya katiba ya Kenya inaruhusu kila Mkenya kuandamana kwa njia inayofaa.
Ndio.
Njia ya kuandamana tunayoielewa katika kikatiba ni kama una jambo ambalo halikuridhishi, tengeneza ile petition, peleka kama ni parliament, kama ni kwa polisi, at least kwa kitengo fulani. Na wakati mnapeleka hii petition, you should do it peacefully. Kama watu wangefanya maandamano kama tulivyoona Mombasa jana. Mombasa ilikuwa very peaceful. Na tuliona watu wa Mombasa walifanya maandamano, ile petition yao wakapea county commissioner na hakuna vurugu ilifanyika.
Naam.
Mbona inafanyika tu Nairobi?
Ehe, tutauliza maana nimemuona Khalid ukiweza kureact, ameweza kusema kwamba hakuja kuweko na vifo. Labda ningetaka kujua wewe kama wakili na pia mtendaji mkuu wa Vocal Africa ambapo ni shirika la kutetea haki za kibinadamu, mna data zozote ambazo utatuthibitishia kwamba kumekuweko na uhalifu na mauaji?
Tuko na data Chichi, na tukitoa tu mfano mmoja wa mwaka huu, maandamano ya mafuta kupanda bei, watu wasiopungua 20, na tuko na list, tuko na majina, tuko na familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri video zilikuwa kila mahali, kila mtu aliona wale ambao waliuawa katika hayo maandamano.
Naam.
Kwa hivyo si kweli kusema mwaka huu hakuja kuwa na vifo.
Nasema jana.
Ukiangalia stakabadhi zilizopo, stakabadhi zetu zinasema zaidi ya watu 70 mwaka huu peke yake, zaidi ya watu 70 wameuawa.
Aha.
Na ukiangalia maandamano ya hivi juzi ya tarehe 25, wale ndugu saba, wale kamaradi saba walishikwa, wakapotezwa, wakanyanyaswa, kisha baadaye kurudishwa. Kwa hivyo si kweli kusema mwaka huu kwamba hakukuwa na hapajakuwa na vifo. La pili, tukumbuke kwamba jukumu la kuhakikisha amani ipo ni jukumu la polisi.
Ndio. Ndio.
Mimi na wewe tuna haki zetu za kuweza kufurahia zile haki.
Ndio.
Ukiangalia Public Order Act inapeana taratibu ya vipi maandamano yanafaa kufanyika.
Ndio.
Mwenye anapanga maandamano anafaa kuwa notify, kuwajulisha polisi baina ya siku 3 na 14 kabla ya maandamano.
Maandamano.
Na sababu ya kupeana ile notisi ni wale polisi waweze kujiandaa. Kwa sababu wewe uko na haki ya kikatiba, hiyo ni guarantee, umehakikishiwa Kwa hivyo hakuna sheria nyingine iliyoko zaidi ya katiba. Na ikiwa katiba imekuhakikishia haki ya kuandamana, lazima ile haki uweze kuipata.
Ndio.
Na ukishapeana notisi, ni jukumu la polisi, kama ni wahuni, kama ni nani, ni jukumu la polisi kuhakikisha wale wameondolewa ili wewe uweze kupata haki yako. Nikupe mfano Chichi. Huwezi kusema ati mtoto akienda shule atapatikana na ajali labda barabarani ama atapigwa na wahuni njiani. Kwa hivyo useme kwa sababu tunahofia hawa watoto wakienda shule wanaweza patikana na madhara, kwa hivyo tufunge shule. Hakuna haki ya kusoma. Hatuwezi kusema hivyo. Ama mtu tuseme ako na haki ya afya, tunasema akiwa anaenda hospitalini njiani anaweza patana na wahalifu ama anaweza kuumizwa, kwa sababu tunauoga huyu anaweza akapatikana na madhara, kwa hivyo ile haki ya afya yake tuikatazi, asiende hospitali ama tufunge hospitali. Hatufanyi hivyo. Kwa nini hii haki moja ambayo pia tumehakikishiwa kama haki zote zingine, kwa nini hii tunatoa kila aina ya visibabu kuikataza? Na tukumbuke kipengele cha kwanza katika katiba kinasema all sovereign power belongs to the people, kwamba sisi wananchi ndio wenye nguvu kuliko yoyote yule. Na inasema that sovereign power may be exercised individually or through elected representatives. Kwa hivyo ile nguvu yetu sisi tunaweza tukaitekeleza sisi wenyewe binafsi au kwa kupitia tuliowachagua. Kwa hivyo katiba inajua kwamba saa zingine hata wale waliochaguliwa wanakosa kufuatilia. Kwa mfano mwaka wa 2024 Wakenya walisema wazi kabisa hatutaki finance bill, lakini wale viongozi hawakusikia. Kwa hivyo sisi kama wananchi, katiba inatambua kwamba kutatokea saa zingine wakati ambapo sisi wenyewe tutataka kujiwasilisha, na ndio kwa kipengele cha 37. Kwa hivyo polisi ni jukumu lao. Tukishakupa notisi, wewe unafaa kuchunga maduka. Kama kikosi chako hakitoshi, uongeze, uitishe wengine. Ndio kwa maana notisi inapeanwa, uhakikishe wahalifu hawapo.
Kamanda wa Mombasa alisema kwamba hakukuwa na notisi hapo jana.
Naam, wa Mombasa. Kisha ikawaje? Mbona walikuwa pale? Mbona waliwashindikiza? Mbona walitembea na wao?
Wa Nairobi, kunradhi.
Ni wazi kabisa na kila Mkenya anajua kwamba vurugu hutokea pale polisi wanapojaribu kuzuia haki za wananchi. Hapo ndio pana shida.
Khalid, swali linaibuka, je, ameuliza kwa nini maandamano, tumekuwepo na maandamano ya JSS, tumekuwepo na maandamano ya wale ambao ni interns labda wa udaktari, na kwa nini hatujaona labda uhalifu? Na wakati ambapo kuna maandamano inayohusiana na siasa tunaona uhalifu na pia tunaona vurugu.
Swali zuri sana hilo. Hata hiyo mifano ametoa mengine si mizuri sana. Tutoe mfano wa Arsenal.
Ndio.
Arsenal waliposhinda walikuwa walijaa, wacha hii ya JSS na nani zingine ni kidogo. Ni watu tunaweza sema 100 ama Arsenal walikuwa laki na walitembea tauni wakaimba wakakaa huko kwa muda wote.
Ndio.
Lakini uliona polisi yote akiingilia? Uliona tear gas ikitupwa?
Naam.
Hakukuwa na fujo kwa sababu waliachwa, ni haki yao wakatekeleza. Lakini swali ambalo tunafaa kuwauliza polisi, ikiwa maandamano yameitwa
Ndio. Aha.
kuadhimisha wale waliouawa, hii barricade zote barabarani ni za nini?
Ndio.
Munafungia watu hata hapajakuwa na chochote, munafanya hivi. Na hawa wahalifu nyinyi kama polisi, kwa sababu ni kazi yenu, si yako Chichi ya TV47 kushika wahalifu.
Ndio.
Kwa nini hamuwanasi? Nitakukumbusha aliyoyasema Kipchumba Murkomen akiwa bungeni.
Aha.
Yeye alisema hawa wanasiasa wote hawa najua wako na magengi ya wahuni. Alisema hivyo. Huyo ukumbuke ndio mkubwa katika hii serikali katika masala ya usalama. Hebu tumuulize, wewe unajua haya yote, umemkamata nani?
Naam.
Mmoja tu mwenye umechukua hatua kwake kuonesha kwamba huyu ako na kikosi cha wahuni na nimemchukulia hatua na nimemfikisha mahakamani. Yupi ambaye amechukuliwa hatua?
Naam.
Kwa hivyo hawa wanasiasa pamoja na wale walioko serikalini, wao ndio wanafadhili haya magengi ya wahuni, kisha wanakuja kuyaleta kwenye maandamano kujaribu kupeana taswira ya kama kwamba maandamano ndio yanaleta hizi vurugu na ni wao.
Naam.
Naam.
Shukran Bosco.
Yeah.
Na kuona kidogo unatofautiana, utatueleza ni kipi ambacho unatofautiana, lakini pia utueleze iwapo unahisi kana kwamba kuelekea kwenye maandamano ama kufanya maandamano ni labda ni njia ya ufanisi ya kuweza kushinikiza mabadiliko na kwa namna moja ama nyingine.
Mwanzo nijibu hilo swali.
Naam.
Maandamano ni mazuri, yanaleta mabadiliko.
Ndio. Aha.
Finance Bill 2024 imefanya kila mtu, hata nyanya aliye huko vitongojini anajua kuna finance bill, na ni vizuri ku hold our government accountable, sawa, lakini to hold hii government accountable kwa njia iliyo sawa.
Ndio. Accountable. Naam. Ndio.
Nataka kuuliza swali. Tumeona for the first time in the history of Kenya, tumeona watu walio umia ama wameaga ama wamekuwa na madhara ama hasara yote wakati wa maandamano wamepewa ile fidia na serikali.
Ndio.
Nataka kuuliza swali. Huyu mtu ambaye ni mwanabiashara, kwa mfano kama mimi, ambaye wakati fulani sasa tuseme ni 25th of June 2026, wanaharakati na vijana wengine na pia wale walioenda kufanya maandamano wamefanya maandamano. Mimi mwenye si kufungua biashara sababu ya maandamano yao, na fidia mi napewa na nani? Maandamano yao wakati wanafanya huko CBD town, mimi inanihusu nini kufunga biashara yangu Kirinyaga Road? Na wakati nafunga biashara, nani ananipea riziki hiyo siku? Na ukumbuke nimechukua loan nikatengeneza ile biashara, na nisipotengeneza pesa hiyo siku, kama jana wenye wako kutengeneza pesa, na I can almost assure you kuna mtu atachotwa na benki kwa sababu ameshindwa kulipa hiyo loan.
Ndio. Naam.
Sababu nakueleza hivyo kwa sababu gani? Wenye wanafanya biashara wanaweza jua, kama matatu kwa mfano, mtu wa matatu ndio unaona matatu wanakimbia kila wakati, kila here and there, ndio waweze kupata ile pesa at least ya kulipa loan ya hiyo siku. Swali nikiuliza zile swali najaribu kusema hivi, ni vizuri tukiendelea mbele, kama tuna maandamano tunafanya nchi hii, sijui tufanye framework ya kufanya maandamano kama alivyoeleza, tujue kama ni maandamano inafanywa na waalimu, wanafaa kupeleka petition Jogoo House, wapelekee polisi ile notisi wakionyesha vizuri, tutaanzia hapa, tupitie hapa, tumalizie hapa, tupeane ile notisi.
Ndio.
Na kwa sababu wakienda wote pale Jogoo House hawawezi wakaingia wote. Ile ofisi ya minister ni kadogo, ni boardroom ni kidogo.
Naam.
Watasubiri pale wapeane petitions. Wakipeana petition yao, ndio sasa hata ule waziri hafai kuwaita kule ndani, ni aje hapa nje awasikize, achukue petition ndio iweze kufanya nini?
Naam.
Kuwasikiza na kufanya wanayohitaji.
Naam.
Lakini mambo ya kufanya maandamano ambayo yanarudisha economy yetu nyuma, kama jana KRA zile pesa ilikuwa inaokota jana around almost 4 billion every day, hawakuokota jana. Bajeti tuliyosoma hivi majuzi ina deficit ya 1.1 trillion Kenya shillings. So tulichimba shimo zaidi jana. Najaribu kusema hivi, maandamano yako katika katiba na ni mazuri ya kusukuma serikali ama viongozi wawe accountable, lakini kwa njia iliyo sawa.
Naam. Ndio.
Sababu ukiona maandamano yaliyo, tuseme kwa mfano Sabasaba ama ile Gen Z anniversary, itakuwaje tunafanya maadhimisho na siku ya maadhimisho wengine wanaaga zaidi? Nikukumbushe, ni kama ile mfano wa familia, mzazi aliaga ama mtu wao aliaga, na siku ya maandamano, siku ya kuadhimisha ile siku, watoto wanakuja wanapigana, mmoja anaafa ama wanapigana. That body cannot rest in peace. So najaribu kusema hivi, kama tunaadhimisha mambo yaliyokuwa, hata tu, kama ni kuadhimisha, tunaweza adhimisha hata waliokufa wakati wa kupigana uhuru Mau Mau, unaelewa?
Mau.
So lakini ni vizuri hii nchi tuwe na ratiba ambayo inayofaa.
Naam.
Lakini tunahitaji pia conversation kuhusu uhusiano wa wananchi na polisi, na polisi na wananchi.
Naam.
Polisi afai kuona mwananchi kama adui, na adui na mwananchi vile vile afai kuona mwananchi polisi kama adui.
Ndio. Hafai kuona polisi kama
Kwa sababu gani? Tumeona wakati wa maandamano vijana wadogo wajenzi wanacheza mpira tu hapo na mapolisi, na si vibaya, lakini tunafaa tujue where to draw the line. Wakati unarushia polisi mawe na ako na bunduki, unangoja akupigie makofi ama tunaelewana?
Anafaa kufyatua risasi?
Sijasema anafaa kufyatua risasi.
Ehe.
Sheria inapea askari Ruhusa wakati wa kufyatua risasi, wakati anaona property ya mwenzake Mkenya iko hatarini, maisha ya mwingine yamo hatarini, na labda hata ni maisha yake mwenyewe yako hatarini.
Inaharibika. Nayo haki.
Wakati vijana, subiri, wakati vijana wanarushia askari mawe na wanamkimbiza. Uliona ile video wakati wa maandamano, mwanamke ambaye ni askari anavutwa nywele, anavurutwa na vijana chini. Hiyo ni haki? So najaribu kusema hivi, kama tumekosea, kama tuseme polisi wamekosea, na sisi wananchi pia tumekosea, community policing ndio inafaa kwa wakati huu iwekewe maanani.
Naam. Ndio.
Kwa sababu gani? Uhusiano wa polisi na wananchi iweze kufanywa iwe better, iwe sawa, ndio tuweze kuishi. Hii Kenya ni yetu sisi wote.
Ndio.
Hata huyo askari anarushiwa mawe ni dada ya mtu, ni baba ya mtu, unanielewa?
Naam.
So hata kama tunapigania haki zetu, I think ni vizuri. Kuna wakati huyu waziri wa CS Ruku alileta mswada bunge wakati alikuwa mbunge kuratibisha ama kuwa na sheria ya kucontrol inaitwa nini, maandamano. Akapigwa sana, na labda ile sheria aliyoleta watu wangefanya amendments katika ile sheria, kwa sababu Hussein anaweza kubaliana na mimi kama alivyosema, maandamano yakakuwa na mlengo fulani na tukakubaliana yatafanyika hivi, hatungekuwa na vifo yenye tumekuwa tukiona. Lakini kama jana, nikupe mfano, kwa nini serikali ilifunga njia? Kwa nini serikali ilileta polisi kila mahali? Sababu nimekueleza, Wakenya wenyewe wana hofu kila mahali. Wakati kuna maandamano, tukisikia tu maandamano, tunajua ni vifo, biashara kuharibiwa na mambo kama yale. So kama alivyosema, ni jukumu la polisi kuchunga hizo biashara, sio?
Na tunajua. Ndio.
Lakini watachungaje kama hakuna mpangilio pia? Unaelewa? Kwa mfano hivi, polisi walifunga, nikupe mfano jana.
Ndio. Kwa ufupi sana. Ndio.
Jana polisi walifunga asubuhi barabara, wakafungia magari, wakaanza kufanya vetting, wakiangalia ni gani imebeba rungu, ni gani imebeba bunduki na mambo yenye hatari.
Naam.
Baadaye wakafungulia njia zote na maisha ya Wakenya ikaendelea kama ilivyokuwa.
Naam.
Lakini ninachopinga mimi ni watu kukuja kufanya maandamano ambayo hawana mpangilio kabisa, na hiyo maandamano ndio inaingiliwa na vijana ambao huwezi jua wametoka wapi.
Naam. Shukran sana. Shukran sana Bosco Khalid. Ningetaka nijue, anasema ndio polisi wana jukumu lao la kulinda wananchi wakati wa maandamano na kulinda mali, lakini swali litasalia, haki za wale waandamanaji zinalindwa kikamilifu kisheria?
Hapo ndio palipo na kizungumkuti, kwa sababu ni wazi kabisa.
Ndio.
Kwanza nimkumbushe kakangu, koti iliamrisha, hii ni court order, kwamba wakati wa maandamano barabara hazifai kufungwa.
Fungwa.
Ni kinyume na sheria.
Naam.
Yale yaliyofanywa na polisi jana, yale yaliyofanywa na polisi siku ya tarehe 25 Juni, wameenda kinyume na agizo la koti. Kwa hivyo tayari kuna kesi ambazo ziko mahakamani zinazomtaka mkubwa wa polisi Kanja na wengineo washtakiwe na wachukuliwe hatua kwa kukiuka agizo la mahakama.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya wajue kwamba polisi kufunga barabara kwa sababu ya maandamano haikubaliki, na koti imezungumzia hilo swala na imekataza. Kwa hivyo hayo ni mambo tuyakumbuke. La pili ni tuseme kwamba polisi ni wazi kabisa hivi sasa kitengo cha polisi tulicho nacho ni kitengo cha polisi kwa lugha ya Kimombo tunakiita regime police, ambapo wao wanatumikia utawala ulioko. Hatuwezi kusema hawa ni polisi wanaotumikia katiba ama polisi wanaotumikia sheria. Maandamano yoyote yale mengine yakiitwa ambayo hayahusiani na swala la accountability katika serikali, polisi na mambo kama hayo, wanaachwa wanafanya maandamano yao vizuri. Na mimi mfano mzuri napenda kutoa ni ule wa Arsenali.
Ndio.
Lakini akija kwamba watu wanauliza maswali kuhusu serikali ama vitengo ambavyo viko serikali, hapo ndio unaona polisi wanajitokeza. Mfano mzuri ni maandamano ya tarehe 25.
Ndio.
Tulienda pamoja na viongozi mpaka Jogoo House, tukapeana notice. Viongozi waliemo wa kitambo na waleo, kina Gitobu Imanyara na nani, tukapeana notice ambayo ilielezea kila kitu, kuanzia tutaanza saa 2 mahali fulani, tutoke hapo tuchukue hii barabara, tupige hii kona, tuende hivi tuende hivi mpaka tufike bungeni. Tulipeana notisi one week earlier, japokuwa sheria inatupa hadi siku 3 kabla, lakini tulisema tuwapeni notisi mapema wiki nzima wajipange.
Uliona nini baada ya hapo? Kila mtu anakuja, hakuna notisi, haturuhusu haya maandamano, hatutakubali. Na tulipeana publicly. We walked, it was in all over media houses tukipeana, kama alivyosema wachache wakaingia, wakienda wakapeana hii notisi. Si walikataa? Wote wakasema hakuna notisi. Mkubwa wao Murkomen, on the eve of the maandamano, akaja akatoa press, akasema iko notisi. Baada ya hawa maafisa wote wa Nairobi, wa Mombasa wasema hakuna, akaja akasema iko notisi ilipeanwa. Sasa nani waongo? Ni sisi ama ni polisi ambao wanasema hawana notisi? Hakuna maandamano ambayo yanafanywa, mimi nakuhakikishia, kwa sababu sisi tunapenda kufuata sheria. Maandamano ya tarehe 25, maandamano ya Sabasaba, hata saa hii ukitaka naweza kukupa notisi zote ambazo zilipeanwa zikakuwa stamped na polisi, na hakuna notisi inatolewa ambayo haipeani route, haipeani contact person. Ikiwa mko na shida yote mwataka tukae tuzungumze, contact person ni huyu, tuko tayari kuja kukaa tuelezane. Lakini polisi kila kukicha watapinga, waseme hatukupata, hatujaona, na huu ni ushahidi ambao uko wazi kabisa. Kwa hivyo tusijaribu kuelezana mambo ambayo sisi kama Wakenya tunajua ukweli, na Wakenya walioko nje wanajua ukweli kwamba notisi hupeanwa, kwamba polisi ndio wanakuja kuanza kuvuruga, na si vikao vyote, si maandamano yote kama anavyosema kakangu. Polisi wanachagua maandamano gani? Haya yanapinga serikali, yanauliza serikali maswali, yanauliza extrajudicial killings. Hii haileti picha nzuri kwa serikali. Hayo ndio maandamano ambayo yanazuiliwa. Lakini sisi tunajua sheria na tunajua haki yetu pale ilipo, na hatuwezi kunyamaza pale haki yetu inakanyagwa wazi tukiiona.
Naam.
Tutasimama, tutapiga kelele na tutasema lazima hiyo haki iweze kupatikana. La mwisho, Chichi, wahalifu, goons.
Kwa ufupi. Ndio.
Sisi kama nchi tunaelekea katika uchaguzi. Hili swala la wahuni, wanasiasa wanalifanyia mchezo, ni kama it's just a joke. Lakini hili swala litakuja kutuumiza sisi wakati wa kura. Na huyu Murkomen anasema anajua wanasiasa walio na magengi ya wahuni and no action is being taken. Lakini hawaulizwi hao maswali, wanaulizwa wale wanataka kufurahia haki zao ya kuandamana. Kwa nini mnapanga maandamano? Hawaulizi hawa wahuni na wanaowasimamia, mbona wao hawaulizwi hayo maswali? So hili swala la wahuni, Chichi, lazima tuweze kuliangazia na tulimalize kabisa katika nchi yetu, kwa sababu litatuletea madhara makubwa sana.
Na ni swala ambalo tutakuwa tukirejelea, lakini kwa ufupi ningehitaji ujibu kwa sekunde 30. Je, kuenda njia ya maandamano ni swala ambalo linafaa kuzingatiwa wakati ambapo tunafaa kuwajibisha serikali? Kwa ufupi.
Ni wazi kabisa maandamano, wajua Chichi, nakwambia hakuna maandamano yanafanyika kabla ya watu kuuliza maswali.
Maandamano ni suluhisho tu. Ndio suluhu.
Mimi nitakupea mpaka list, tulienda mpaka kwa Office of the President kupeana list ya waliouawa, tunataka haki ifanywe. Hakuna maandamano yanafanywa kabla ya diplomacy. Tukiuliza miaka yote hii, Chichi, tangu 2024 umeona askari ameshikwa kwa kuua vijana wa parliament? Tumeandika barua ngapi? Tumeenda mara ngapi kwenye mikutano, tunataka haki. Badala ya haki wanatoa compensation. Sisi tunataka hawa wauaji, polisi wauaji waondolewe, kwa sababu hao ndio shida. Sasa tutalipa tukiua, tulipe tukiua, mpaka lini? Tunawaambia fanyeni haki, washikwe hao, hawafanyi. Sasa ile inatulazimu sisi, ikiwa tumejaribu njia zote hamtusikii, wacha tupaze sauti zetu.
Tunaenda maandamano.
Kwa hivyo maandamano ndiyo njia ambayo iliyobakia sisi kuhakikisha mambo yetu yamefuatiliwa na kuwajibisha serikali.
Kuwajibisha. Bosco, unakubaliana na Khalid kuhusiana na swala hilo, na labda vipi ambavyo labda tutaweza kuwajibisha serikali iwapo tutaelekea kwenye maandamano ama njia mwafaka ya kuwajibisha serikali?
Chichi, mwanzo acha nikueleze. Mimi huwa nina huzuni mwingi sana na nimekuwa ile mnaita na Sheng makasiriko, na ndio imenifanya nikawa nimejipeana kama mgombea kiti cha pale Manyatta, kama MP wa pale Manyatta.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yote tunazungumzia na ndugu yangu, suluhisho liko ile bunge letu. Lakini viongozi, the quality of the leaders, sisi tunapigia kura, ndio wanatuweka kwa shimo wakati mwingine. Sasa kwa mfano finance bill ambayo aidha inapeana pesa ama inapunguza, ama kama kuna jambo upendi ungepeana amendments. Haupo hata pale kwa ile bunge. Sasa alafu usipokuwa kwa ile bunge, pesa zikitolewa ama ukienda vile hukutaka, unakuja kufanya maandamano. Sasa maandamano ndio tutakula kila siku. Nchi ambazo zimefanya maandamano kila siku, hii East Africa na our neighbors, tunazijua ile wakati waliendelea hivyo mahali wako wakati huu.
Naam.
Wengine wako na serikali za kiimla, wana military na mambo kama yale. Kenya hatuwezi tukafika pale. Lakini cha kuhuzunisha ni kuona wakati tunafanya haya maandamano, kama alivyosema, ni vizuri kama kabla tufike kwa maandamano, ni vizuri tutumie njia mbadala kujaribu kusuluhisha haya mambo.
Ndio.
Na mahala pa kwanza kupeleka, ukishindwa kupeleka kwa Office of the President asipokusikiza, mwingine asipokusikiza, kama alivyosema katiba imepeana the preamble, the people power. Wako nayo ama wanapea mtu ambaye wanatuma bunge akawa represent. Sasa kama ule wanatuma ni amelala darasani, hapo ndio tunakosea. Na ndio nataka kuhimiza wapiga kura mwaka ujao wa 2027, na nikishikanisha na mambo aliyosema ya goonism, mwaka unaoelekea wa 2027 watu wapime na wapime darubini. Si lazima uchague mtu ambaye sababu alivuja pesa za serikali, amekuwa na pesa nyingi, anawapangisha laini, ndiye mnapenda, ama ako kwa chama fulani, ama ni dadako, ama mnamhurumia sababu ni mtoto wa single mother, ama unaelewa, hizo emotions ndizo zinafanya tuwe kwa shida.
Ndio.
Unaelewa? So wananchi wajue, wachague kiongozi ambaye ana tabia nzuri, ana historia yake ama mambo aliyofanya pale mbeleni hana dosari. Tunaelewana? Na nasema hivyo nikihimiza hivyo kwa sababu kama ndugu yangu alivyosema, haya mambo ya goonism yatatuletea shida hapa mbele. Na nataka uelewe Chichi, kuna tofauti ya goonism na robbery with violence. Kwa mfano, mambo tuliona hapa Westlands juzi kwa hoteli, hiyo sio goonism. Unajua mnataka kuwa, watu wanapewa majina kila wakati goonism.
Naam.
Kuna wezi, wakora na watu ambao wamelipwa kuharibu.
Ehe.
Tunaelewana?
Naam.
Nataka kueleza hivi nikisema hivyo. Kama alivyosema, wanasiasa ndio wamekuwa wakija, tuseme kwa mazishi, mimi nakuja na grupu yangu kwa whatever reason, either ni kunishabikia, kunipea security ama lolote lile. Nawe pia ujue ni mwanasiasa, upande ule mwingine unakuja na watu wako na wababe wako.
Na ubabe wako.
Nikija niseme tu jina moja ambalo linakuhusu, labda hata sijakutukana, nimesema tu wewe uache kwenda hiyo njia, wale wako wanakuja wananivamia. So mimi nasema hivi, wananchi wawe very alert. And the only way wanaweza saidia kupigana na hawa goonism ni kusema, Chichi, wewe kama kiongozi wetu tunakuheshimu na tutakupa kura, lakini ukiwa na microphone hivyo umeanza kuongea, tunakuomba uachane na hiyo microphone uketi chini, na ukiendelea hivyo sisi hatutakuchagua. Pili, wanaweza mwambia na wajue kwa akili zao pia huyu si kiongozi mzuri. Kama anatupiganisha kwa wakati huu na hatujamchagua, je tukimchagua? So haya mambo yote tukiendelea katika uchaguzi ujao. In fact, by the way, nimeona IEBC jana wamepeana, juzi wamepeana memorandum, wamefungulia ile nafasi ya memorandum, watu walete memorandum kuhusu inaitwa campaign financing.
Ndio.
Campaign financing ni jambo moja pia imekuwa ikileta hii mambo ya pesa ndio imekuwa ikifanya pia goonism. Saa ingine inatuletea shida. Sababu kama huna pesa za kulipa hao vijana, hauwezi kuwa na hao vijana wa kufanya hilo jambo. Jambo la pili limefanya goonism katika nchi hii iwe ni ukosaji wa kazi.
Ndio.
Inakuwaje mimi nakuja kwenyu Chichi, kwa mfano kwenyu ni Nyeri ama ni Meru, naja mchana on a working day, nasimama hapo tu within 10 minutes niko na vijana 1000 wameshajaa hapo, ama watu wamekuja pale. Haya mambo yanatueleza vipi kwamba tuko na shida ya hawa vijana kuwa na ajira, na kiongozi ambaye anajali watu wake, na kama wanataka kujua kiongozi mzuri ni yule ambaye ana mafikira ya kubadilisha hawa vijana wapate ajira. So mambo ya story mingi, kwa pia watu story na una solutions za shida za hawa watu. Nikakumbea mfano vijana kama Murang'a kwa mfano, si ati nimepotea.
Naam.
Kuna vijana ama kuna viongozi wamechaguliwa, na ukiangalia solutions zenye wameleta katika ward zao ama county zinaonekana na macho. Wengine wamepewa mabilioni na hatuwezi jua yameenda wapi.
So najaribu kusema hivi, wakati tunachagua viongozi 2027, haya mambo yote ya goonism, haya mambo ya vita, haya mambo ya pesa, tupime na tupime vizuri. Sababu haya mambo yote hata tunaongea ya maandamano, kama tungekuwa mahali kama Europe ama US, mahali kila mtu ana kila kitu anachohitaji kama basic need, una chakula, una gari, una nini, ningekuja kuibia nini? Maandamano yangetokea wapi?
Naam.
Lastly, tumeona hizo nchi nimetaja wakifanya maandamano kila siku na hakunanga vifo, sababu kuna framework mzuri ya haya maandamano.
Ndio. Aha. Kufanya maandamano. Khalid, nije kwako. Ndio tumeshuhudia maandamano na pia tukaweza kuona kidogo Wakenya ni kama wana hofu na pia uchovu, maana wanaona ni kana kwamba hakuna matunda ya maandamano, serikali haiwasikizi ama inawasikiza kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna matumaini ya kwamba maandamano yataendelea. Wewe ukiwa kama mtetezi wa haki za kibinadamu umeona yale ambayo wamekuwa yakiendelea, utekaji nyara pia. Masala kama haya yanasukuma ama yana msukumo wowote kuona kwamba maandamano yataendelea?
Mimi kujibu swali hilo, ikiwa maandamano yataendelea ama hayatoendelea, yanategemea pakubwa na serikali itakavyojipanga. Ikiwa serikali itakuwa inajibu masala ya wananchi, kwa mfano tuseme maaskari wauaji wakamatwe, kuna haja gani ya kuandamana?
Ndio.
Ikiwa serikali itahakikisha ajira kwa vijana kama alivyoelezea ndugu yangu, maandamano yatakuwa ya sababu gani? Ikiwa walimu watapata haki zao, mishahara, manasi, madaktari, watapata, kutakuwa na haja gani ya maandamano? Kwa hivyo pale unapoona maandamano yanazidi ni kuonesha kwamba ule utawala uliopo unashindwa kutekeleza yale matarajio na matakwa ya wananchi, ndio wananchi wanajitokeza. Lakini ikiwa watu wataona bei ya mafuta kwa mfano imeshuka, kwamba haikuongezeka maradufu, watu watajitokeza kuandamana kwa sababu gani? Kwa hivyo ikiwa maandamano yatakuwa hayatokuwa, inategemea pakubwa na vile serikali itakavyoangazia masala yanayowahusu wananchi. Lakini la hakika ni kwamba katiba imetupea hiyo haki. Hata wewe leo hii ukisema nimechoshwa na mambo vile yalivyo katika nyumba yangu, mimi natoka nje napiga kelele kwa sababu nataka hatua zichukuliwe dhidi ya huyo ambaye naishi na yeye ama hawa ambao naishi nao, ni haki yako. So maandamano tusichukulie tu ni serikali. Saa zingine mwananchi anahisi kwamba lazima apaze sauti. Ni kama mfano nikipeana wa pressure cooker pale, ikiwa inapika chakula unaona inatoa psss.
Ndio.
Sasa ile ni kutoa ile ambayo iko kwenye kifua chako, kwa sababu ukiendelea kingine kitakachofanyika ni kuumizana. Tutaanza kuvamiana katika vituo, katika nini, ambayo haitoleta faida. Kwa hivyo mimi ningewasihi polisi, tafadhalini sana polisi, tujue haki za kibinadamu wa Kenya walizohakikishiwa.
Unaongea. Ndio.
Na muhimu kabisa, mujue jukumu la kuhakikisha usalama ni jukumu la polisi.
Ndio.
Tukianza kupeana ama kukosa kufanya kazi kama polisi, ndio pale tunaona mob justice inaongezeka, kwa sababu wananchi hawana imani na polisi.
Ndio.
Mara ngapi umesikia mtu ameambiwa umeibiwa simu, nenda upige ripoti, unasema napiga ripoti ya nini?
Ya nini?
Polisi watafanya nini? Na hiyo kukosa imani kwa kitengo muhimu kama hicho kina madhara. Kumaanisha watu sasa wakiona mwizi wanaamua kuweka tairi kumchoma, ambayo ni makosa. Hatutaki kuona hiyo. Hivi juzi Mombasa kulikuwa na hizi semi za kwamba ati ukishikwa unapoteza sehemu nyeti.
Ndio.
Sijui kama mmezisikia. Watu wawili wameuawa kwa sababu ya hizo maneno hushi ambayo yalikuwa yakitembea, na ni kwa sababu watu hawana imani. Kama watu wangejua mtu akifanya hivi, akishikwa, akipelekwa kwa polisi, hatua zitachukuliwa, wangekuwa wanafanya hivyo. Lakini wanajua akipelekwa kule hakuna kitu itafanyika, wanachukua hatua zao.
Naam.
Kwa hivyo polisi, tafadhalini, usalama wakati wa maandamano, usalama wakati wa kawaida, usalama majumbani, usalama wa aina yoyote ni jukumu la polisi. Kwa hivyo fanyeni kazi yenu so that Wakenya waweze kukaa kwa amani.
Ningetaka kusikia kauli ya Bosco wakati ambapo tunatamatisha. Bosco, nitarejea kwako Khalid kwa sekunde 30, lakini kwanza Bosco, nieleze kuhusiana na swala la kuwepo kwa maandamano. Do you think in one or another frequent demonstrations or other protests kuna reduce in one or another public confidence ya kwamba tutapata solution yoyote kutoka kwa serikali?
Nakubaliana na wewe kwa hilo, sababu kama nilivyosema kama jana na swali ambalo nimeuliza, Watu ambao walikufa, waliuliwa, wengine hao wamepewa fidia.
Ndio.
Nimekuuliza huyu ambaye mama mboga siku yote hajauza kitu chochote sababu umefunga duka lake, yeye haki yake iko wapi?
Ndio.
Sawa. Jambo la pili, wakati watu wanafanya maandamano wanakosesha kutokuwa na amani kila pahali. Obviously kila mtu anaogopa. In fact nitakupa mfano, wananchi huko, unajua mimi ni mtu naenda kwa ground. Watu wanasema ukisikia tu kuna maandamano, mimi kesho sitoki, tuko na holiday. Unaelewa? So si vizuri kuwa wananchi wamefika katika ile hali, na Hussein anaweza kuwa amepanga maandamano ya maana ya kusaidia Kenya, kusaidia accountability na mambo kama yale. Lakini wakati wanasiasa wanaingililia maandamano ya civil society, yanakuwa yanaingililiwa, yanakuwa na vijana na mambo kama yale, hiyo ndio inaleta hofu. Jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, nikishikanisha na hilo jambo nataka kusema hivi.
Ndio.
Kama alivyosema vitengo vya serikali ambavyo ni kuleta kuchunga, kuleta usalama na mambo kama yale, hatuwezi tukawafunza kazi yao.
Ya usalama.
Nilisikia mwingine akisema kule nisikilize tu nieleze vile kuna haki, but nasema hivi, hata kama watu wanaandamana, unaweza ona polisi wamefunga hii barabara ya kuja hapa, na labda wako na information kuna wakora Al-Shabaab wanapita hapo, wanataka tu wadhibiti magari, wachungulie waone kama kuna mtu amebeba guruneti.
Lakini kuna haki ya kuwawajibisha. Ndio.
Na sasa so najaribu kusema hivi, kama walivyofunga jana, nikukumbushe hivi Chichi, 2007 watoto wengine naona wakizunguka hapo wajenzi hawakuwa na hawajui tuliyoyaona sisi.
Ndio. Aha. Ndio.
Kama hawakuona nchi ya Kenya mahali ilikuwa imerudi, mtu mwenye hakuona ndiye anaweza kuwa anakimbia akisema oh, Kenya isifungwe. Koti inaweza leta court order iseme barabara zifanyiwe zisifanywe, lakini kama polisi wako na information kwamba hii barabara ya Thika Road kuna wahuni wako na guruneti wanakuja kupiga parliament, they have to do something somehow.
Ndio. Ehe. Ehe.
Mwisho nikimalizia niseme hivi,
Ndio.
ni vizuri tujue kwamba tukielekea 2027, kama nilivyo insist kuhusu viongozi, njia tu ya kubadilisha haya maandamano, kubadilisha nchi yetu, kupunguza haya mambo ya corruption, na ndio tunapigania na mambo ya maandamano, ni kuchagua tu viongozi wazuri.
Naam.
Na mwisho nikimalizia kuhusu kura, ni vizuri kuchukua kura, isiwe tu ni TikTok tunasema, sababu saa ingine vijana wanasema wanachukua kura na tuko kadi tuliona walikuwa only 800,000.
Wako kadi. Shukrani.
So ni vizuri wachukue kura na warushe hiyo kura kwa debe, ndio wabadilishe nchi yetu.
Sawa. Sawa sawa Bosco.
Ndio.
Khalid, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Ningetaka kusikia kauli yako, lakini nitakuwa nikikualika mara tena mkiwa na Bosco.
Yeah.
Kwa sasa mpenzi mtazamaji, tunafika tamati mwa mazungumzo kuhusiana na maandamano, tukaweza kupiga msasa kidogo tu kuhusiana na vile ambavyo maandamano yaliendezwa, na hivyo basi kumbuka kwamba Khalid ama wale ambao ni wageni wangu wanasema kwamba kuna kila haki ya kuweza kuwajibisha serikali iliyoko, na hivyo basi tunategea tegea kuweza kuona ni kipi ambacho kitajiri baada ya kuweza kuwepo na maandamano katika taifa la Kenya, iwapo serikali itaweza kuwajibika kama vipi. Hivyo basi hayo yamekuwa ni mazungumzo chanya. Tegea tegea waweze kupata taarifa za hapo baadaye mida ya saa 3, lakini nimekuwa wako Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa kwa Catherine Simaloi. Usiku mwanana.